Namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kuja hapa Mwanga, lakini shukrani kubwa niitoe kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mwanga kwa wito wake wa sisi kuja hapa, lakini pia ni shukuru na mwenyekiti wa chama cha soka cha mkoa wa Kilimanjaro kwa kuweza kukubaliana naye tuweze kuja leo kuweza kuitikia wito wa Mheshimiwa mbunge. Kitu ambacho kipya hasa kizuri tunaondoka nacho ni ushirikishwaji, kuanzia mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa chama tawala, mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi, kamati ya ulinzi na usalama, madiwani na wadau mbalimbali zikiwemo taasisi kama NMB. Wote tumekuwa nao leo kwa kumuunga mkono juhudi za Mheshimiwa mbunge hasa kwenye ligi yake. Tumetoa ushauri mbalimbali ambao Mheshimiwa mbunge amesema atauchukua, lakini pia sisi maombi ambayo wametupa sisi tumesema tutatoa mafunzo, tutatoa ushauri wa kitaalamu kuhusu swala la uwanja na mafunzo yanayohusu grassroots, coaching, referee pamoja na utawala wa soka. Vyote hivyo tutashirikiana pamoja na mwanzo walioonyesha mzuri, na hakika kabisa kwamba tutaenda vizuri na iwe ni wilaya ya mfano. Wana kiwanja kizuri, kiwanja cha siku nyingi, lakini kinahitaji maboresho makubwa tu ambayo pia tumeelekezana kwamba njia gani tutumie ikiwezekana tuweze kuboresha. Na nimewapa changamoto kwamba kama ligi daraja la kwanza inachezwa Ruangwa, mashindano ya CECAFA yanachezwa Karatu, kwa nini sio siku moja yakachezwa Mwanga? Na wamelichukua hilo kama changamoto, na sisi kama shirikisho tutashirikiana nao kuhakikisha kwamba juhudi za Mheshimiwa mbunge pamoja na wenzake hazitapotea bure. Kwamba juhudi zao hazipotei, tutawasapoti kwa sababu sisi kawaida yetu lazima tusapoti sehemu ambayo tumeona kuna jitihada, lakini sehemu ambayo pia hamna jitihada kuhakikisha kwamba tunawahamasisha jitihada iwepo. Na wale wasiseme kijijini, Mwanga sio kijijini. Mwanga ni makao makuu ya wilaya na ni mji wa siku nyingi na ni mji ambao unastahili uwe na miundombinu, viwanja vya kisasa, na hayo ndio ambayo maono ya Mheshimiwa mbunge.
Mimi ni siku yangu ya kihistoria katika nafasi yangu kama mbunge wa Mwanga, kwa sababu imeweka alama ya safari ya mafanikio ya kuinua michezo, ya kuinua soka katika jimbo hili la Mwanga kama ajira, kama sehemu ya kujenga umoja na kama afya kwa ajili ya vijana wetu. Tuliandaa ligi hii ya Tadayo Cup kwa kuanza hapa nikishirikiana na chama cha mpira cha wilaya ya Mwanga pamoja na ofisi ya CCM ya wilaya ambayo ndio chama kilichonipeleka mimi madaraka kwenye nafasi ya ubunge, na mpaka nikapata ujasiri wa kumtafuta rais wa TFF ni kwa vile niliona ushirikiano niliopata huku Mwanga kwa wadau ulikuwa ni mzuri sana. Kwa hiyo nafasi hii pia ni kuwashukuru wadau kwa sababu ya nafasi ya ushirikiano ambao walinionyesha. Mheshimiwa Rais wa TFF, nakushukuru sana kwa sababu umefika, umejionea mwenyewe na umetupa hamasa kubwa sana. Na zaidi sana umetuletea na mkurugenzi wa ufundi wa TFF. Kwa hiyo yale maswali yetu ya kiufundi mengi sasa tutapata majibu hata pale ambapo una kazi nyingi, tutamcontact atatusaidia. Lengo letu ni kwamba Mwanga iwe ni mojawapo ya maeneo ya makimbilio kwa ajili ya kuleta michezo mikubwa mikubwa, kwa ajili ya kutoa vijana ambao watakwenda mbali katika tasnia hii ya michezo, lakini pia kutoa hata marefa na makocha hapa Mwanga. Lengo kubwa kabisa la yote haya tunayofanya ni kuenzi ile kauli mbiu ya Mama Samia Suluhu Hassan kwamba tunaifungua nchi yetu na kukuza uchumi. Kwa na sisi tunaifungua Mwanga na kukuza uchumi. Michezo kama alivyotueleza Rais wa TFF, kuna kitu kinaitwa power of nini? Power of football. Power of football haiendi kwenye siasa siasa, tunaenda pia kwenye uchumi. Kwa hiyo tunataka kuexploit power of football ili pia kukuza uchumi wa Mwanga.
Kwanza ni jambo la faraja kuwepo Mwanga, kukutana na wadau wa mpira wa miguu kwenye wilaya ya Mwanga. Ni eneo ambalo nikiri binafsi kwamba ni mara ya kwanza nimefika Mwanga. Jambo ambalo ni kubwa kwenye miundombinu ya mpira wa miguu, kwanza ni kuwa na sehemu, sio kitu ambacho kinatia faraja ni kwamba Mwanga tayari wameshaweza kujipambanua, wana eneo kubwa ambao bahati nzuri tayari liko lina uzio. Kwa hiyo nguvu ya aina yoyote ambayo inatakiwa kutumika kwa sasa ni kujielekeza Kwenye kuleta standard inayotakiwa kwenye hilo eneo la kuchezea. Ndio maana tunaweza kusema maneno mengi ambayo tunayasema, na unaweza ukawa na focus sasa inabakia kwenye kudevelop ile pitch ili mwisho wa siku yawe ni mazingira rafiki kwa vijana kucheza, either kwa maana ya mazoezi au kwa maana ya mashindano. Kwa hiki ambacho tayari tumeshakizungumza ni jambo ambalo linatakiwa liende kwenye hatua ya pili. Hatua ya pili ni kufanya utekelezaji kwa yale yote ambayo tunafikiria tuko kwenye nafasi ya kuyafanya na tuna hiyo capacity ya kufanya. Kuna assignment ambazo wanakuwa nazo wilaya, lakini pia kuna assignment ambayo tunaondoka nayo sisi kama TFF, kama hiyo technical assistance ambayo tumesema tutengeneze drawings za ule uwanja, lakini baadaye tutaangalia juhudi ambazo Mwanga wenyewe watakuwa nazo. Hatua ya kwao pia itakuwa inaweza kuinitiate effort nyingine kutokea kwetu sisi, na ndio maana unaweza kuona kwamba kuna commitment ya shirikisho kwenye kudevelop changing rooms, lakini na hiyo ambayo mheshimiwa mbunge katoka kusema hapa kwamba VIP lounge. Lakini ili haya yafanyike yatategemea zaidi development ya eneo la kuchezea, na ndio itakuwa motivation ya kuyafanya hayo mengine. Tunaamini kwamba hatuko kwenye dunia ya kufanya utani, wote tunafahamu mahitaji ambayo tuko nayo, lakini tunaufahamu vizuri muda ambao tuko nao, na kama tunakuwa tumesema kwa kauli moja kwamba tunataka kuyafanya haya kwa sababu ndio matamanio ya sisi sote kama nchi kuona kwamba tunapiga hatua, ni lazima tuyafanye. Kama tunakuwa hatuwezi, maana yake hatupaswi kusema.